بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد ابن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. Tunaendelea na muhadhara wetu kwa sehemu yake ya pili. Tumetaja katika sehemu ya kwanza ya muhadhara huu baadhi ya matatizo ambayo yanawasibu Waislamu. Tukaona miongoni mwa matatizo hayo, moja tulitaja la kwanza ni ujinga na dawa yake ni ilmu, na pili ni kufuata matamanio ya nafsi na dawa yake ni kufuata mwongozo wa haki, ikiwemo ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetaja maradhi na kisha tumetaja dawa yake, ad-dawa, ad-da'u wad-dawa, ugonjwa na dawa. Kwa hiyo katika suala la kufuata matamanio ambayo ni maradhi vile vile, tumeona dawa yake ni kufuata sunna, yani miongoni mwa dawa zake ni kufuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukhalifu matamanio ya nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi sahihi kwamba atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kukutana na ikhtilafu nyingi, basi nyinyi fuateni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongoza. Ushikeni mwenendo huo na zishikeni sunna hizo na mziume, mzikamate sawa sawa. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha suala la uzushi katika dini, kwa sababu chimbuko la uzushi katika dini ni matamanio ya nafsi, na ndio maana wale wazushi huitwa ahlul ahwa, watu wa kufuata matamanio. Kwa hiyo tahadharini na uzushi katika dini. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila lenye kuzuliwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nnar, na upotevu wote ni motoni. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakituelezea ubaya wa bid'a na uzushi katika dini. Kwa kuwa watu washazusha katika dini mambo ambayo hakuyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hao hao wa kufuata matamanio ya nafsi wakajaribu kuipindisha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isilete maana ile iliyokusudiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila lenye kuzuliwa katika hii dini ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Wao wanasema hapana, si kila kinachozuliwa katika dini ni bid'a, au sio kila bid'a ni upotevu, ziko bid'a nyingine nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila bid'a ni upotevu, wao wanasema hapana, ziko bid'a nyingine nzuri. Kwa sababu, kisha wanaleta maelezo, kwa sababu neno kullu hapa halikuenea bidhaa zote. Na mara nyingine wakiwasakama na kuwaandama wale wenye kuitumia hadithi hii na kuwatuhumu kwamba ufahamu wao ni mdogo katika mambo ya lugha, na hasa wanapohisi kweli kwamba mtu ana ufahamu mdogo wanaweza kumbabaisha kwa kumpa swali, je, kullu iliyoko hapa ni kullu kulliya au ni kullu juz'iyya? Kwamba kullu hii iliyoko hapa yaenea kila kitu, ni kullu yenye kumeza kila kitu, au ni kullu inaitwa kullu juz'iyya, yani inaingia katika baadhi ya sehemu na sehemu nyingine haiingii. Na wakishasema hivyo, wao tayari wanajibu lao kutoka mfukoni. Wanataka kusema kwamba kullu, yani neno kila bid'a, kullu bid'atin, kila bid'a, neno hili halienei. Hapa kilichokusudiwa ni baadhi tu ya bid'a. Wakishasema maneno haya, wanaunganisha na baadhi ya aya ambazo zinaonyesha kwamba kullu haikuenea katika sehemu hiyo. Kwa mfano, wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, na huko mbele yao kulikuwa na mfalme, mfalme yule anachukua kila jahazi kwa kulipora. Wanaizungumzia ile aya katika Suratul Kahfi inayoelezea kisa cha Nabiullahi Musa na Al-Khidri alayhim assalam, walipokuwa wako safarini na walipoingia kwenye jahazi, Khidri alilitoboa jahazi walilolipanda kwa kusaidiwa. Musa akahamaki alayhi salatu wassalam, akamwambia akhraqtaha litughriqa ahlaha, umelitoboa jahazi hili ili uwazamishe watu wake. Sasa katika jawabu na tafsiri aliyoileta Al-Khidri baada ya kufanya aliyoyafanya ambayo Musa alayhi salatu wassalam yalimshangaza, ndipo aliposema amma safinatu, ama lile jahazi lililotoboa lile, kana amma safinatu kana au kanat
Fakana
almasakinu, fakanat almasakinu, yani thibitisha aya imenikimbia kidogo. Nasallallahu alafia wassalam. Anasema katika surati Al-Kahf, amma safinatu, ama lile jahazi lile ambalo tumelitoboa, fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, jahazi lile lilikuwa ni la maskini wanaofanya kazi baharini. Fa aradtu an aibaha, mimi nimekusudia kulitia kasoro. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, aya 79. Na kulikuwa na mfalme mbele yao anachukua kila jahazi kwa kulipora, ananyang'anya watu majahazi yao. Sasa limetumika kila jahazi, kila safinatin, lakini ilivyo ni kwamba mfalme huyo alikuwa akiyachukua yale majahazi mazuri, si majahazi yote, na ndio maana hili likatobolewa, na lilipotobolewa hili halikuchukuliwa. Kwa hiyo kullu hapa haikuenea. Haya ni maneno ya ajabu kabisa, ni maneno ya ajabu. Wayafikiana wanawachuoni wote katika ilmu ya usulul fiqhi, ilmu ya usulul fiqhi, yani wameafikiana usuliyun kwamba kullu Ni min adawati al-umum na inafidisha istighraq, ni katika vile zile zana au nyenzo za zinazoenea, kama vile kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Tutasema dha'iqatu almaut kwa sababu ndio habari, sio? Kullu nafsin, kila nafsi, dha'iqatul maut, ni yenye kuonja mauti, itaonja kifo. Sasa tuambie ni nafsi gani itakayobaki? Ni nafsi gani itakayobaki? Kwa hiyo kullu ni yenye kuenea, inaenea kila kitu, hiyo ndio asili yake. Wakati mwingine inaweza kutumika nje ya asili ikawa isienee, lakini sio asili mpaka ipatikane karina, dalili na ushahidi wa kuonyesha kwamba hapa haikuenea. Tayib, turudi katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila lenye kuzuliwa ni bid'a na kila bid'a ni upotevu. Tuendelee na akili zao wanazotaka wao, sasa tuwachukulie. Kila chenye kuzuliwa ni bid'a, wao wanasema sio kile kilichozuliwa ni bid'a. Na kila bid'a ni upotevu, wao wanasema kwamba sio kila bid'a ni upotevu, kwa sababu kullu haienei vitu vyote. Na kila upotevu ni motoni. Wakifika hapo wanasimama, hawataki kusogea mbele, kwa sababu wajua hawawezi kusema kwamba sio kila upotevu motoni. Wakisema hivyo pengine waweza kukufuru kwamba kuna upotevu unaweza kuingia peponi. Haiwezekani. Kila upotevu ni motoni. Upotevu mahala pake ni motoni, na muongozo huda mahala pake ni wapi? Peponi. Aldhalalu wa ahluhu fi nnar, upotevu na wapotevu ni motoni. Huwezi kusema kuna upotevu mwingine. Yuko bwana mmoja, siku moja nilimtolea hadithi hii nikampa maelezo haya, nikamuuliza, hivi kweli kuna upotevu ambao unaweza kumwingiza mtu peponi? Akasema labda kupotea njia msikiti, kwenda msikitini ukapotea njia. Yani sasa kakosa namna ya kujibu, atafuta sababu ya kutumia akili yake mwenyewe. Akasema ndio, upotevu mwingine pia unaweza ukawa mzuri tu. Upotevu gani mzuri? Anasema mtu kupotea njia ya kwenda msikitini. Hivi ndivyo akili za baadhi ya watu zilivyo. Kwa hiyo bid'a ni kitu kibaya, kwa sababu bid'a ndiyo natija yake ni kuingia kwenye upotevu, upotevu hatima yake ni motoni. Na bid'a inazalikana na matamanio ya nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na hayo, na ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, atakayezusha katika dini yetu hii yale yasiyokuwamo au lile lisilokuwemo, basi hilo ni lenye kurudishwa, halitakubaliwa, atakataliwa, ataachiwa nalo mwenyewe kwa vile alivyolizusha, kwa sababu ni hawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka wazi hilo, na hii hadithi hii pia ina maelezo. Watu wa batili wamejaribu kutia maneno lakini hawakufaulu. Na kuna mifano mingi sana ya kukataa bid'a katika dini na hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mifano mingi kutoka kwa salaf, masahaba na tabi'in, namna walivyokuwa wakizikataa na kuzirudisha bid'a, hawazikubali. Lakini watu wa bid'a na uzushi katika dini wanakuwa wanatoa ushahidi wa baadhi ya maandiko ili kuhalalisha bid'a yao. Maanake ukiwaambia bid'a ni jambo baya, halifai katika dini, wao wanakubali kwamba bid'a haifai, lakini hukimbilia kuyafunika yale yao walionayo kwa jina jingine. Wanasema hii ni bid'a, lakini bid'a hasana, bid'a hii ni bid'a nzuri, bid'a hii ni bid'a nzuri, sio mbaya. Na sio kila jambo lililozushwa katika dini linakuwa halikubaliki, litaangaliwa, likiwa zuri litakubalika. Ukiwauliza mna ushahidi wa kuwahalalishia bid'a mpaka mkaita bid'a nzuri, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kila bid'a ni upotevu. Utaona mashekhe na waalimu na watu mbalimbali wanaotetea uzushi wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amesema hivyo, anasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, atakayeanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Sisi tuwauliza wao kuhusu bid'a, je, kuna bid'a nzuri? Wao watoa ushahidi wa kwamba kuna sunna nzuri. Hadithi yasema atakayezusha katika mwenye kuanzisha sunna nzuri, wao watu wa ushahidi wao wanasema kwamba hadithi ya sunna nzuri ni ushahidi wa kufaa bid'a nzuri. Sasa hakuna tofauti baina ya bid'a na sunna. Nyinyi mmeanzisha bid'a, bid'a hiyo mmeita nzuri. Leteni ushahidi wa kwamba hii bid'a ni nzuri, mwasema atakayeanzisha sunna nzuri. Sasa sunna nzuri au bid'a nzuri? Lakini ni ile tabia ya kukurupuka kutoa hoja bila ya kufikiria na mambo kuyafanya bila ya hoja. Sasa unapotakiwa hoja ndio watapatapa, watafuta yoyote ile ilikuwa mbele yako uitoe uifanye kwamba ndio hoja. Bid'a zimeenea sana katika miji. Masahaba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha kuikataa bid'a na kushika sunna, ndivyo walivyoelewa masahaba, na masahaba na wao walizikataa bid'a. Mfano wa hayo wamepokewa na baadhi ya wanawachuoni wa sunna akiwemo al-Imamu Darimi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Sunan, hadithi inayozungumzia habari za Amr bin Salama, anasimulia kisa hiki. Abdullah ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu siku moja alifika msikitini akawakuta watu wamekaa hilaqan hilaqa wa ma'ahum hasa yadhkuruna biha Allah au ya'udduna biha tasbihahum wa tahlilahum wa tasbihahum wa takbirahum. Abdullah ibn Qais maarufu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu siku moja aliwakuta watu msikitini wamekaa vikundi vikundi, wana mawe, wanatumia mawe yale kuhesabia tasbihi zao na tahlili zao na takbiri zao. Mkubwa wao ameshika mawe anawaambia, halilullaha mi'ata marra, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Na wale wafuasi wenye mawe yao kama mawe ya halili katika misikiti, baadhi ya misikiti hapo kokoto zile wanahesabia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, mpaka zafika mara 100. Kisha anawaambia sabihu llaha mi'ata marra, semeni subhanallah mara 100. Wanahesabu tena subhanallah, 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 subhanallah mpaka inatimia idadi kwa mara 100. Kisha anawaambia kabiru llaha mi'ata marra, semeni Allahu akbar mara 100, hivyo hivyo Allahu akbar, Allahu akbar mpaka zinatimia. Walikuwa wakifanya dhikri zao kwa mtindo huo. Sahaba yule alipowaona, kwa sababu wale walikuwa wakifanya yale walikuwa si masahaba. Sahaba yule alipowaona akaondoka pale msikitini akenda kwa sahaba mwenzake ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdirrahman, inni raaitu amran munkara, inni raaitu fil masjid amran ankartuhu, msikitini nimeliona jambo ambalo halikunipendeza mimi, sikulifurahia. Akamuuliza ni jambo gani hilo? Akamwambia raaitu alqauma hilaqan hilaqa, nimewaona watu mimi msikitini wamekaa hali ya kuwa vikundi vikundi, wa maahum hasa yaudduna biha tahlilahum wa tasbihahum wa takbirahum, Nimewaona watu wamekusanyika msikitini vikundi vikundi, wana mawe, wanatumia mawe hayo kuhesabia tahlili zao, tasbihi zao na takbira zao. Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza, umewaambia nini watu hao? Akasema, sikuwaambia kitu, nikisubiri rai yako. Akamwambia, kwa nini usiwaambie wahesabu maovu yao, na mimi nitawadhamini asije akapotea mema yao? Twende. Wakaenda mpaka msikitini. Walipofika wakawakuta wale mabwana na zikri zao za kutumia mawe, tena kwa sauti ya pamoja. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawaambia kwa ukali, ya ummata Muhammadin ma asra'a halakatakum haulai sahabatu nabiyikum mutawaffirun wa hadhihi thiyabuhu lam tabla wa hadhihi aniyatuhu lam tuksar a antum ala millatin ahda min millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au muftatihu babi dhalalah? Qalu ya Aba Abdirrahman ma aradna illa alkhair. Qal wa kam min muridin lilkhairi lan yusibah. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah alipoingia msikitini akawaambia maneno haya, enyi umma wa Muhammad, mbona haraka sana mnaangamia? Haraka iliyoje hii ya kuangamia kwenu! Mara moja hii mshajiingiza katika mambo ya kuwaangamiza, mnafanya vitu ambavyo hamkufundishwa, mmezusha katika dini mambo yasiyokuwemo. Sasa mwaangamia mara moja hii. Hawa masahaba wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam bado wapo, sisi tupo masahaba, tuko wengi, na kuonyesha kwamba hawa walikuwa wanafanya hayo hawakuwa masahaba. Hawa masahaba wa mtume wenu wangalipo, na hizi ni nguo zake bado hazijachakaa, na hii na hivi ni vyombo vyake havijavunjwa. Akiwapa ishara ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki karibu tu, si muda mrefu tangu kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona sasa nyinyi mmeshaingia kwenye maangamivu? Je, nyinyi mko katika mfumo na utaratibu ulio bora zaidi kwa kufanya mambo hayo mnayoyafanya kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafundisha hayo. Sasa nyinyi mmeyaleta haya kuonyesha kwamba nyinyi mko na haki zaidi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, nyinyi mko katika mila iliyo bora zaidi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mwataka kuufungua mlango wa upotevu? Hili ni swali lilikuwa ni mwiba wa koo kwa watu wa bid'a. Watu wale wakatoa hoja wakasema, ewe Abu Abdurrahman, sisi hatukukusudia isipokuwa kheri. Tumekusanyika hapa, lengo letu ni kheri. Tumekusanyika hapa kwa lengo zuri, lengo la kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Nia zetu sisi ni njema. Yani wakajitetea hilo kwa hilo kwamba sisi tumesimama katika msingi wa kheri, tumekusanyika hapa mkusanyiko wa kheri. Wakaupa mkusanyiko wao ule na matendo yale kwa jina la kheri. Abdullah bin Mas'ud, alimun jalil min fuqahai sahaba radhiyallahu anhu, anasema wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba. Mara ngapi bwana watu wanataka kheri lakini hawaipati. Kheri haipatikani hivyo. Kheri inapatikana kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kheri haiko katika kuzusha. Nyinyi mmezusha, kwa hiyo msidai kwamba mnafanya kheri. Wale watu wakaamrishwa watolewe msikitini. Abdullah bin Mas'ud akaamrisha, toa hawa. Fa ukhriju min almasjid, wakatimuliwa wakatolewa msikitini na makokoto yao. Ndivyo walivyofahamu masahaba juu ya ubaya wa bid'a. Leo hii mambo kama haya yapo katika jamii yetu.
Ukiwagusa wenye mambo haya watakwambia sisi hatukukusudia isipokuwa kheri, na watakupa aya, watakupa hadithi, na mambo wanaoyafanya ni kinyume na utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kam min muridin lilkhairin lan yusiba, watu wangapi wanakusudia kheri hawaipati. Kwa hiyo katika mambo mabaya kabisa ambayo yanawaangamiza watu ni kufuata matamanio, na miongoni mwa matamanio, kufuata matamanio ni kuzusha katika dini jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa sababu ya kufundishwa jambo hilo ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi chochote. Na jambo la jingine ni kwenda kinyume na hadiyu salaf as-salih, kwenda kinyume na muongozo wa wema waliotangulia. Hili ni jambo baya kadhalika, iwe katika mambo ya kiitikadi au mambo ya kiibada au mambo mengineyo katika maisha ya dini. Hatutakiwi sisi kwenda kinyume na mfumo wa as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, iwe ni katika masala ya kiitikadi au masala ya ibada au masala ya da'wa. Ni lazima tubaki katika mfumo na utaratibu waliopita masahaba, waliopita tabi'in. Kwa ufupi, lazima tupite kwenye utaratibu waliopita nao as-salafu salih. Tuende katika minhaji hii, minhaju nubuwa, manhaju sahih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenda kinyume na manhaji hii ni kufuata hawa ya nafsi, na jambo hilo litasababisha maangamivu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an katika aya 115 ya surati An-Nisa, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu akafuata njia isiyokuwa ya waumini, tutamuelekeza kule alikoelekea. Akafuata njia isiyokuwa ya waumini, tutamuelekeza kule alikoelekea, na tutakwenda kumuingiza katika jahannam. Na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Hakuna mahali pabaya kwa mtu kurejea na kuingizwa kama mahali pa jahannam. Afadhali ufungwe jela, afadhali uingizwe chooni, afadhali uingizwe kule kuliko uhukumiwe wewe kwamba utakwenda jahannam. Naudhu billahi min nari jahannam. Allah atukinge na moto wa jahannam. Ni marejeo mabaya kabisa. Marejeo haya yatakuwa ni kwa wale wanaomuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wanakwenda na kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika marejeo haya yatakuwa ni kwa wale waliokwenda kinyume na muongozo wa waumini, njia ya waumini. Na bila shaka waumini waliokusudiwa hapa ni wale waumini walioishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanaingia mwanzo kabisa kuliko wengine. Njia ya waumini, njia ya waumini ambao Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, katika suratul Baqara, wale wanafiki na makafiri walikuwa wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u, walipokuwa wakiambiwa aminini kama walivyokuwa wakiamini watu, wanasema je, tuamini kama walivyokuwa wakiamini wapumbavu? Allah anasema katika aya hii ya 13, ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Hawa wanaosema hayo ndio wapumbavu, lakini wao hawajui. Allah tabaraka wa taala aliwataka watu waamini kama walivyoamini watu. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, halikadhalika Abdullah ibn Mas'ud, wanasema annasu huna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Neno watu waliokusudiwa hapa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoambiwa aminini kama walivyoamini watu, watu kina nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kwa hiyo mtu atakayekwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, yani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kwa hiyo kwenda kinyume na njia ya watu hawa ni matatizo. Tunatakiwa tuifuate njia hiyo, kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salafi salih, ala fahmi as-salafi salih, kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Kwa hiyo mifumo yetu ya maisha na mifumo yetu ya da'wa, ibada zetu, itikadi zetu, ni lazima tuzijenge juu ya misingi hii, na kama tutakwenda kinyume na msingi huo, basi tutakuwa tumefuata hawa, na haya ni maradhi mabaya. Na ndio maana ukaona kuna hii migongano inajitokeza kwenye safu za Waislamu, kwa sababu watu wameacha mwenendo wa as-salaf as-salih. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anatuambia katika hadithi hiyo, la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani israila hadhwa an-na'li bin-na'li hatta law kana minhum man yati ummahu alaniyatan lakana min ummati man yasna'u dhalik wa inna bani israila tafarraqu ala 72 milla وستفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا وما هي يا رسول الله؟ قال هم من أنا عليه اليوم وأصحابي. قال katika riwaya imekuja hum man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yatawafikia watu wa umma wangu mfano wa yale ambayo yaliwafikia Bani Israil, mfano wa yale ambayo yaliwafikia wana wa Israil, hatua kwa hatua, nyayo kwa nyayo. Hata kama ilipatikana katika Bani Israil kwamba kuna mtu aliwahi kumwingilia mama yake hadharani, basi atapatikana katika umati wangu huu mtu atakayelifanya hilo. Kwa hakika wana wa Israil waligawanyika wakafikia makundi 72, na umma wangu huu utagawanyika kwenye makundi 73. Yote makundi hayo yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja tu. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani hao, akasema ni wale ambao wana msimamo ambao mimi niko nao hii leo na maswahaba zangu. Kwa hiyo msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna zake, na msimamo wa maswahaba zake ni msimamo unaoitwa msimamo as-salafu salih. Wao ndio as-salafu salih, wema waliotutangulia. Kwa hiyo katika dini hii, ili tupate salama, ni lazima tufuate mfumo wa watu hawa na maisha yao katika itikadi na ibada na da'wa. Kwa maana ya kwamba itikadi zetu sisi zikiwa kinyume na itikadi za wale waliotangulia katika masahaba, ikawa sisi tutaitakidi vingine na wale waitakidi vingine, itatugharimu, tutakuwa tumeingia katika upotevu. Pengine mtu akajiuliza, tutajuaje itikadi za hawa waliotangulia? Itikadi zao ni mudawana, zimeandikwa na zimehifadhiwa kwenye vitabu, hapati shaka anayetaka kuzijua. Leo ukirejea baadhi ya vitabu vya sunna utapata itikadi za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano vitabu vya hadithi almusannafat, kama musannaf ya Ibn Abi Shayba, musannaf ya Abdurrazzaq, utakutana na sunna na mafundisho ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli aqwali za tabi'in. Katika tafsiri za Qur'an kama tafsiri Jami'u al-Bayan ya al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, tafsir Ma'alim at-Tanzil ya Imam al-Baghawi, tafsir ya Ibn Kathir, tafsir al-Qur'an al-Azim ya al-Imam Ibn Kathir. Utakuta vitabu hivi vimesheheneshwa aqwali za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam musnada, zikiwa zimetajwa kwa sanadi zake. Kwenye vitabu vya sunna kama Sunan, kitabu Sunna cha al-Imam Ibn Abi Asim, Sunna cha al-Imam al-Khallal, Sunna au sharh usuli i'tiqadi ahli sunna cha al-Imam al-Lalakai at-Tabari, na vitabu vinginevyo. Utapata athar, kitabu Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar cha al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala, wametaja ndani yake wanawachuoni hao tuliowataja aqwali za masahaba katika masaili ya itikadi, na mfano wa vitabu hivyo kama kitabu Ash-Sharia cha al-Imam al-Ajurri, kitabu As-Sunna cha Imamu Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahumullahu ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuyajua mafundisho yao na itikadi zao na njia yao, soma vitabu hivyo, utakutana na habari hizo, utajua itikadi yao ilikuwaje, yani itikadi yao juu ya Allah tabaraka wa taala, wao walikuwa wakiitakidi nini kuhusu majina yake na kuhusu sifa zake, kuhusu maneno yake Qur'an. Utajua namna walivyokuwa wao wakiitakidi itikadi yao kuhusu maad, yani itikadi zao kuhusu masala ilahiyat, masala nubuwat, masala ya maad, masala yanayofungamana na Allah tabaraka wa taala, masala yanayofungamana na utume na masaili yanayofungamana na siku ya mwisho, kuanzia ashratu saa, kuangazia sakaratul maut, kuanzia mambo ya barzakh mpaka kufika masala ya nushur, masala ya hisab, masala ya hukmu, imma ila aljanna fariqun fi aljannati wa fariqun fi as-sa'ir, masala ya ru'yatullah fi al-akhirah, kuonekana Allah huko akhira na mingineyo. Yote haya utayapata, ukiyapata utaweza kulinganisha itikadi yako na itikadi yao. Kadhalika itikadi zao kuhusu aimma na wulatul umur, watawala wao walikuwa wakiitakidi nini na wakiishi vipi na watawala wao, masaili ya jihad na mingineyo. Kwa hiyo kukhalifu moja katika masaili hayo ni dhalala, ni kwenda kinyume na njia ya waumini. Sasa tukijiuliza sisi ni masala mangapi sisi tunakhalifu, masala mangapi tunakhalifu sisi katika maisha yetu ya kila siku? Wako wanaokhalifu katika itikadi, ikawa itikadi zao walizonazo ni takfiru almuslimin bighairi haq, kuwakufurisha Waislamu pasi na haki yoyote, bila kutumia misingi ya sheria katika takfir. Kwa hiyo suala la kukufurisha, mfano utawapata watu ambao wamejiingiza katika itikadi hii ambayo ni itikadi miongoni mwa itikadi za Khawarij, ambayo ni tahlil au istihlal dimai almuslimin bighairi haq, kuhalalisha damu za Waislamu pasi na haki, na hilo linatokana na hukumu zao za kuwakufurisha kwamba atakayetenda dhambi kubwa, man irtakaba kabiratan min alkabair faqad kafar, atakayetenda dhambi yoyote kubwa miongoni mwa madhambi makubwa huyo amekufuru. Kwa mfano, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuhukumu kwa kitu kisichokuwa sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa hukumu nyingine zao kuhusu aimma na wulatul umur, watawala wao walikuwa wakiitakidi nini na wakiishi vipi na watawala wao, masaili ya jihad na mingineyo. Kwa hiyo kukhalifu moja katika masaili hayo ni dhalala, ni kwenda kinyume na njia ya waumini. Sasa tukijiuliza sisi ni masala mangapi sisi tunakhalifu, masala mangapi tunakhalifu sisi katika maisha yetu ya kila siku? Wako wanaokhalifu katika itikadi, ikawa itikadi zao walizonazo ni takfiru almuslimin bighairi haq, kuwakufurisha Waislamu pasi na haki yoyote, bila kutumia misingi ya sheria katika takfir. Kwa hiyo suala la kukufurisha, mfano utawapata watu ambao wamejiingiza katika itikadi hii ambayo ni itikadi miongoni mwa itikadi za Khawarij, ambayo ni tahlil au istihlal dimai almuslimin bighairi haq, kuhalalisha damu za Waislamu pasi na haki, na hilo linatokana na hukumu zao za kuwakufurisha kwamba atakayetenda dhambi kubwa, man irtakaba kabiratan min alkabair faqad kafar, atakayetenda dhambi yoyote kubwa miongoni mwa madhambi makubwa huyo amekufuru. Kwa mfano, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuhukumu kwa kitu kisichokuwa sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa hukumu nyingine tofauti na ile hukumu aliyoteremsha Allah. Allah aliposema waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun katika Suratul Maida, asiyehukumu kwa kile alichokiteremsha Allah basi huyo ni kafiri. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema kufrun duna kufr, ni ukafiri ambao ni chini ya ukafiri, sio ule ukafiri wa kumtoa mtu kwenye Uislamu. Leo wanapatikana watu wanatafsiri kinyume na tafsiri hii ya Ibn Abbas. Mujarradi wa mtu kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah atamuita kafiri, na matokeo yake ataihalalisha damu yake, kama ni kumuua au kufanya jambo jingine lolote ambalo ni kinyume na utaratibu wa sheria. Haya ni mambo ambayo yapo.
Kadhalika masala alwala walbara na mengineyo. Nataka kutoa mifano michache itakayoonyesha kwamba wapo katika sisi au wapo katika watu ambao wanakwenda kinyume na utaratibu na njia ya as-salafu salih, jambo ambalo ni makosa. Na tumeona kwamba kwa mujibu wa mtiririko wa maneno ni kufuata matamanio ya nafsi. Sasa kuna watu wanajinasibisha na sunna lakini wako kinyume na njia ya as-salafu salih. Kwa mfano, katika msimamo uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo walivyokwenda masahaba, wao wanatanguliza ilmu kabla ya kauli na kabla ya amali. Elimu kwanza kabla hujatamka, elimu kwanza kabla hujatenda. Uislamu ndivyo unavyotufundisha. Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameweka mlango maalum, anasema babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango utazungumzia kwamba elimu ni kabla ya kauli na amal. Kisha akaitaja aya katika Surat Muhammad inayosema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fabadaa al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Anasema, ataja aya hii, fahamu, aya imeanza kusema hivyo, jua kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Jua, lakini kwanza unatakiwa ujue. Kwa hiyo sharti la kwanza la la ilaha illa Allah ni ilmu. Leo utawapata watu ambao wanafanya kazi au wanalingania bila ya elimu. Ni kinyume na utaratibu wa Qur'an, ni kinyume na utaratibu wa Sunna, ni kinyume na walivyokwenda as-salafu salih. Qur'ani inatuambia wama kana almu'minun liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Haiwezekani kwa waumini kutoka wote, basi kingetoka miongoni mwao katika kundi lao kingetoka kikundi ambacho kingekwenda, kingetoka kikundi hiki liyatafaqahu fi ddin, kikajifunza dini, waliyundhiru qaumahum, na wawaonye jamaa zao, idha raja'u ilaihim, watakaporudi kwao. Leo wapita watu misikitini wanawauliza, je, nani yuko tayari kutoka? Swali litakuwa kutoka tunakwenda wapi? Tukalinganie, waambiwa kwanza tukasome. Ndivyo Qur'ani inavyotuambia. Kwa hiyo kwanza tutakiwa tusome, lakini zipo dawa zinazowalingania watu kufanya amal kabla ya kusoma, na hizi ni dawa ambazo kinyume na utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanatakiwa kwanza wasome kwa kiwango cha kuondoa ujinga kwenye nafsi zao. Mtu asije akasema nisome kwa kiwango gani? Naam, usome kwa kiwango cha kuondoa ujinga kwenye nafsi yako, umjue Allah tabaraka wa taala na uijue dini bil adilla. Yajibu ala kulli muslim, ni wajibu wa kila Muislamu maarifatu rabbih, kumjua Mola wake, wa maarifatu dinihi wa maarifatu nabiyihi, na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa maarifatu dinihi bil adilla, na kuijua dini kwa dalili. Wewe hujajua kumjua Allah tabaraka wa taala. Allah hujulikana kwa kusoma Qur'an, Allah hujulikana kwa majina yake na sifa zake, huna unalolijua. Hujui sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake, hujui dini kwa dalili, masaili ya kiitikadi huyajui kwa dalili, masaili ya ibadat huyajui kwa dalili. Wewe kazi yako ni kuiga. Na ndio maana wanapotoka watu wa sampuli kama hii, badala ya kutumia hujja na dalili za kwenye Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia kubwa wanayotumia ni kusikiliza wenzao na kuwaiga wanayosema. Akitoa kisa mtu huyu, basi naye atakuja kukitoa mahali pengine, anaiga kama kasuku. Maadamu kamsikia amiri kasema amiri fulani, na yeye atayachukua aliyosema amiri, atakwenda kuyasema sehemu nyingine bila kufikiria, bila ya kutafiti kwamba kilichosemwa ni sahihi au si sahihi. Huu ni ujinga na ni katika mambo mabaya kabisa katika dini, alqaulu ala Allahi bighairi ilmin, kusema kumsemea Allah bila ya ilmu. Kwa hiyo mtu yoyote utaka kumjua kwamba yuko kwenye usawa au kwenye upotevu, basi wewe mpime matendo yake, da'wa yake, itikadi yake na muongozo wa as-salafu salih. Ukiona amekhalifu katika hilo, Basi ujue kwamba huyo katika dhalal, yuko katika upotevu, hata kama nia yake ni nzuri. Sisi hatukuletwa kuhukumu nia za watu, kupasua vifua vya watu na kuangalia yale yaliyomo ndani ya vifua vyao. Anayejua usiri uliomo ndani ya vifua ni Allah tabaraka wa taala. Sisi tutakuhukumu kwa kadiri ya amali yako. Amali yako in wafaqa as-sawab fa anta min al-aminin, amali yako ikiafikiana na usahihi, wewe utakuwa ni katika wale waliopata amani. Usitwambie nia yako kwamba nia yangu ni nzuri, tutakwambia wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, kama Ibn Mas'ud alivyowaambia wale wazushi waliokuwa wakitumia mawe katika kuhesabu tahlili zao. Watu wangapi bwana? Mara nyingi watu wengi wanakusudia kheri lakini hawaipati kwa sababu utaratibu na njia wanayoitumia si utaratibu sahihi. Leo watu katika dawa zao hawatangulizi msingi aliotanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wa da'wa, nao ni msingi wa tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh ibn Jabal kwenda al-Yaman, anamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allaha wa la yushriku bihi shay'a. Wa fi riwaya faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wewe unakwenda kwa watu waliopewa kitabu, basi liwe jambo la kwanza utakalowalingania ni shahadat an la ilaha illa Allah. Ukawalingania kwenye shahadat an la ilaha illa Allah, shahada ambayo, kalima ambayo inaitwa kalimatu tauhid, kalimatu likhlas, shahadatu lhaq, kalimatu lhaq. Kalima hii ina nguzo zake, ina nguzo mbili, an-nafyi wal-ithbat. Kalima hii ina shuruti zake, kalima hii ina muktadayati zake, kalima hii ina nawaqidhi zake. Lazima wewe mlinganizi uzijue. Usisimame kulingania la ilaha illa Allah na hali ya kuwa huijui. Tutakuuliza na shuruti ngapi uzitaje. Kama hujazijua, nenda kasome kwanza, uzijue sharti hizo, hujue nawaqidhi zake, vichanguzi vyake, alafu ndio usimame useme. Usiseme bila ilmu. Qul biilmin au iskut, sema kwa elimu au nyamaza kimya, tafuta mahali ujifiche. Wanaposema wanaume wenye ilmu, wewe ingia chumbani, tena chini ya mvungu huko, usitokeze, tafuta mahali ujifiche, nenda kasome, uyalinganie. Kusoma kisha kulingania, sio kulingania kisha kusoma, utawapoteza watu. Kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Watu watawafanya viongozi wajinga, wataulizwa ujinga hawa, wataanza kutoa fatwa bila ya ilmu, watapotea na watawapoteza watu. Kwa ndugu zangu katika Uislamu, tusiruhusu sisi nafasi ya watu ambao hawakusoma kujiingiza katika da'wa na kuanza kuwalingania watu. Ni lazima tuwalazimishe kwanza watu wakasome. Kila Muislamu asome kwa kadri ya kuweza kumwabudu Mola wake, kiasi cha kujua dini yake. Huu ni wajibu na sio jambo la khiari. Sio khiari kwetu sisi kusoma, ni wajibu, kwa sababu wajibu huu unatakiwa wewe umjue Allah, umjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ujue dini na ibada na namna unavyotekeleza kwa ushahidi kila unachokifanya. Leo watu wangapi hawajui kusoma Qur'an? Waislamu wangapi ni Muislamu, mtu adaye Muislamu ukimpa Qur'ani hii soma hajui? Ni Waislamu wangapi leo? Wengi. Na unapata madhambi kwa sababu waifanyia hajiri Qur'an. Kuifanyia hajiri Qur'ani ni madhambi, kuikimbia Qur'an na kuihama ni madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atashtaki mbele ya Allah. Qur'ani inatuambia katika suratul Furqan, Allah tabaraka wa taala anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ewe Mola wangu, anasema Mtume, ewe Mola wangu, kwa hakika jamaa zangu wameihama hii Qur'an, wameifanya Qur'ani kuwa ni kitu chenye kuhamwa, hawataki kuisoma, hawataki kujifunza, hawaizingatii wala hawaifanyii kazi. Sasa wewe umeihama Qur'an, hujui kuisoma, wasoma magazeti, Daily News, Standard, Mwananchi, Majira, Mtanzania na mabalaa yote, Nipashe, si nini, zote wajua kusoma. Lakini ukipewa Qur'ani, kitabu cha Allah, hujui kitu, wapata madhambi na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na unatakiwa ulete jawabu.
Sasa watu wa sampuli hiyo, mabingwa kusoma magazeti na novo na vitabu vya kina Eric Shigongo, ndio utawakuta wako mbele mbele utakuwalingania watu dini. Qur'ani hajui, Sunna hajui. Hili jambo halikubaliki. Dawa salafia, dawa ya as-salaf as-salih, masahaba na tabi'in na wale wenye kufuata mwenendo watu hawa hawakubaliani na utaratibu huo. Dawa ni lazima ifuate misingi. Msingi wa kwanza ilmu, na msingi wa pili ni kufuata mwenendo wa watu hawa katika dawa, na katika miongoni mwa mwenendo wao ni watu kuanza na tauhid katika dawa na kuwalingania watu kwenye sunna. Hiyo ndiyo njia sawa sawa. Kwa kuwa muda umekwenda sana na sisi tuna ratiba nyingine ambayo itaendelea katika mji wa Lindi, na nyinyi mna maswali, mimi nitaishia hapa ili muulize maswali, maanake maswali pia hayatachukua muda mfupi, na ikifika saa 12 kasoro 20 takriban sisi tutaondoka hapa, kwa sababu kuna kazi ya kufunga vifaa, mitambo ifungwe hapa, na tukifika kule tena kufunga tena mitambo sio kazi rahisi. Na magharibi tutakuwa na muhadhara katika mji wa Lindi. Kwa hiyo nitaishia hapa. Tutajitahidi sana, ikifika na dakika 40 itakuwa ndio mwisho wa maswali yetu na muhadhara utakuwa umeisha. Barakallahu fikum.
Maswali kwa yule ambaye anataka kuuliza. Kwa upande wa wanawake wanaweza kaandika, lakini kwa wanaume wanaruhusiwa moja kwa moja kuuliza maswali. Maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi swali langu, umezungumzia masuala ya uzushi na wapo watu wanasema kwamba upo uzushi wenye kufaa na ule usiofaa. Sasa hao wanaosema upo uzushi wenye kufaa na usiofaa, kuna hoja moja wanaitoa, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anateremshiwa Qur'an, ye alikuwa anafundishwa kama tunavyofundishwa sisi kwamba leo tunasoma alifu, kesho tunasoma alhamdu, kama ule utaratibu ambao tunafundishana hapa. Je, hili si katika uzushi? Kwa sababu Mtume kama alikuwa anateremshiwa haya za Qur'an, sisi tunaanza kwa alifu kuwafundisha watoto mpaka wakafika amma na kuendelea. Sasa hoja hii huwa tunapata shida sana wengine sisi tusiokuwa na elimu kubwa katika kujibu, labda majibu yake yakoje katika hili? Manake wanasema na huu ni uzushi, kama uzushi huu nao basi na hao wanaofundishana katika utaratibu huu watakuwa ni watu wa motoni, wanatoa fatwa hiyo kabisa. Sasa wanatuambia tutafute njia namna ya kufundishana kama Mtume alivyokuwa amefundishwa.
Tatizo kubwa linalowakabili Waislamu ni uelewa wa vitu. Ni baadhi ya Waislamu wanakabiliwa na baadhi ya uelewa wa baadhi ya mambo. Wanawachuoni wa mambo ya usuli wanasema alhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, alhukmu ala shay far'un an tasawwurihi. Siku zote hukumu ya kitu unaitoa hukumu ile kwa vile unavyotasawar, inakuwa ni tawi ya vile unavyofikiria kitu. Ina maana ukiwa unakifikiria kitu kimakosa, basi utatoa hukumu ya kimakosa. Kwanza ni lazima tasawuri yako na fikra yako iwe iko katika usahihi. Ikishakuwa katika usahihi na misingi inayokubalika, ndio utaweza kutoa hukumu inayokubalika. Nilikuwa tunataka tufahamu kwanza bid'a ni nini, kwani ukishaifahamu bid'a ni nini, basi utafahamu yale yanayotajwa, kwa sababu hapo umetaja jambo moja, mfano kusoma alifu, lakini wengine wanataja masala ya kukusanywa Qur'ani, kwamba hii Qur'ani imekusanywa kwenye msahafu, lakini katika zama za Mtume swalla salam haikuwa hivyo, imekusanywa baada yake. Swala ya tarawehe wasema imeanzishwa na Umar, na akasema ni'matil bid'atu hadhihi. Kadhalika masaili ambayo ni katika sinaati alhaditha, hivi vitu vya kisasa vinavyotokea kama vile vipando, ndege, meli, magari na vinginevyo. Halikadhalika vitu kama kompyuta, simu na vinginevyo, mafeni misikitini, makapet na vitu gani, wanasema vyote hivi basi pia ni bid'a.
Mbona nyinyi mnaposafiri kwenda Maka hampandi punda na ngamia? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenda haji alipanda ngamia na alipanda farasi. Mbona nyinyi mwapanda ndege? Mwatafuta tiketi za ndege mwapanda. Hili ni tatizo limewakumba watu katika upande wa tasawur. Kuna kitu kinaitwa tasawur, ile fikra ya kufikiria kitu kwamba ni nini, kwani bid'a ni nini? Hili ni swali muhimu sana. Al-Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake alichokiita Al-I'tisam, Abu Ishaq Ash-Shatibi kwenye kitabu chake Al-I'tisam rahimahullahu ta'ala anatafsiri au anatuelezea kuhusu bid'a. Bid'a anasema tariqatun fi ad-din mukhtaraa tudahi ash-shar'iyya yuqsadu as-suluku biha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi. Hiyo ndio taarifu ya bid'a. Kuna taarifu ya Al-Ashmuni na wengineo katika wanawachuoni, lakini taarifu hii ya Al-Imamu Shatibi iko wazi sana. Yeye anasema uzushi maana yake ni mfumo. Uzushi ni mfumo, tariqatun fi din, ni mfumo unaowekwa katika dini, ni mfumo alafu umewekwa kwenye dini. Mukhtaraa, mfumo wenyewe umezushwa, kwa maana ya kwamba kama mfumo huo utakuwa katika mambo ya kidunia, mfumo huo ukiwa katika mambo ya kidunia hautaingiwa katika bid'a. Kuna mambo ya dini na kuna mambo ya kidunia, kwa maana kuna mambo ya kiibada na itikadi, haya ni mbali, na kuna mambo ya kidunia kama utengenezaji wa mabarabara, kutengeneza nyumba, kilimo, sina vitu gani. Haya ni mambo ya kidunia yanaitwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaambia masahaba kwa hadithi sahihi katika masala ya taabiri, akawaambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi mambo ya dunia yenu. Kwa hiyo kuna mambo yanaitwa umurun dunyawiyatun, mambo ya kidunia ambayo bid'a yake hai madhumuma. Hadithi zote zinazozungumzia bid'a zinazungumzia masala ya bid'a katika dini na katika sheria, si katika mambo ya kidunia. Na ndio maana Imamu Shatibi hapa anasema bid'a ni mfumo uliozushwa katika dini, tariqatun fi dini mukhtaraa, ni mfumo ambao umezushwa katika dini. Yuksadu suluku biha, hukusudiwa katika kuifuata mfumo huo, katika kufuata mfumo huo, almubalaghatu fi taabudi, kufanya mubalagha, kuchupa mipaka katika kuabudu, kwa maana kwamba umeongeza jambo ili ujikurubishe zaidi na Allah tabaraka wa taala, umelekea utaratibu jambo lile. Na itaizingatiwa kwamba hiyo ni bid'a katika dini kwa vitu viwili. Hata ukisema kwamba hii si bid'a, lakini itakuwa ni bid'a. Lakini vitu viwili ndivyo ambavyo vitafichua kwamba hiyo ni bid'a au si bid'a. Kitu cha kwanza, kitu chochote katika mambo ya dini kikiwekewa wasfu na kikiwa na athar. Wasfu ni mtindo au idadi, kaifia ya utekelezaji wa jambo. Pengine sheria imeweka jambo bila ya kuainisha mfumo fulani. Sheria imeweka jambo kwa itlaq, wewe ukaja ukalifunga lile jambo kwa kuliwekea mfumo fulani, utaambiwa umezusha mfumo ule. Au sheria imeweka bila ya kudhibiti idadi ya kitu fulani, wewe ukasema hiki tukifanye mara 10, ikawa ndio utaratibu ulioweka, utakuwa umekivisha vazi la mfumo wa idadi. Au kitu kimewekwa kwa itlaq bila ya kuainishwa wakati maalum, wewe ukasema jambo hili tulifanye usiku wa kuamkia Ijumaa, ikawa kila usiku wa Ijumaa wafanya jambo hilo, itakuwa hiyo ni bid'a. Tumefahamu? Na athar bid'a ile unaoifanya, lakini unataraji jambo hilo unalifanya, unataraji kwamba utapata thawabu, umeelekea mtindo, alafu unatarajia thawabu ndani yake kwamba Allah atakulipa. Kwa mfano, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, na haikuwekewa siku maalumu na kaifia maalum, wala haikuwekewa kwamba, yani haikuwekewa mtindo. Wewe ukaja ukaivisha salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam mtindo fulani, twasema hivi alafu twasema hivi sisi, ukaweka mtindo fulani. Kadhalika ukaweka pengine idadi fulani, Kinyume na idadi ya kisheria, au ukaiwekea siku maalum, itaambiwa hiyo ni bid'a katika dini. Ukawa unataraji kwa kufanya hivyo unapata thawabu, ukatarajia kupata thawabu katika hilo, kwa sababu ni tariqatun fi dini mukhtaraa tudahi shar'iyya, njia hiyo ikawa inafanana na njia ya kisheria, haithu ju'ila laha alwasfu wal athar, kwa vile inavyowekewa wasifu fulani na athar. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezusha katika dini yetu sisi kile kisichokuwemo, basi hicho kitakuwa ni chenye kurudishwa. Akasema ma laysa minhu fahuwa raddu. Ma laysa minhu ay sifatan wa kaifiyatan wa hay'atan wa zamanan wa makanan, ndo ma laysa minhu, kile kisichokuwemo, iwe ni sifa yake, mtindo wake, namna yake, wakati wake na idadi yake. Ma laysa minhu fahuwa raddun, basi chenye kurudishwa. Na wanawachuoni wanazidi kufafanua kuhusu bid'a, wanasema kullu amrin lam yaf'alhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ma'a qiyami al-muqtadi lahu wa intifa'u al-mawani' minhu, jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakulifanya, hakulifunza, hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo, na hali ya kuwa sababu ya kufanya hivyo ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi chochote. Shika maneno haya, haya maneno haya ndio itakuwa yanawateketeza watu wa bid'a. Bid'a ni jambo lolote ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lifanyike hivi, na hali ya kuwa sababu ya kufundisha ilikuwepo na wala hakukuwa na kizuizi. Kwa maana ya kwamba jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha kwa kuwa sababu haikuwepo, jambo hakulifundisha kwa sababu sababu ya kufundisha kwake haikuweko, au jambo hakulifundisha kwa sababu kulikuwa na kizuizi fulani, hakulifanya jambo hilo kwa sababu kuna kizuizi kilichokuwa kikimzuia. Jambo hilo likija likifanyika baada ya kuondoka kizuizi au baada ya kupatikana sababu, haliitwi bid'a. Hili nitaelezea kwa mifano sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa nini hakuikusanya Qur'ani mahali pamoja katika wakati wake? Qur'ani ilikuja kusanywa katika zama za Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ikahaririwa tena, yani kukusanywa tena kwa mara ya pili katika chapa moja na kopi moja katika zama za Uthmani radhiyallahu anhu. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuikusanya Qur'ani mahali pamoja, ilikuwa imehifadhiwa kwenye vifua vya watu, na baadhi imeandikwa huku, nyingine imeandikwa kule, lakini msahafu kama msahafu mahali pamoja haukuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naelewana? Sababu ni nini? Je, kulikuwa na kizuizi? Je, kulikuwa hakukuwa na sababu? Tunasema naam, kulikuwa na kizuizi katika zama zake. Kizuizi kilichomzuia ni kuwa wahi ilikuwa bado unaendelea kushuka, na vile vile walikuwepo wahifadhi wa Qur'an. Allah anasema kwenye Qur'an, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. Hizo ni aya za Qur'ani zilizo wazi wazi, zimo ndani ya vifua vya watu waliopewa ilmu. Watu walikuwa na uwezo wa kuhifadhi Qur'ani kwenye vifua vyao. Lakini baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuawa wale waliokuwa wamehifadhi Qur'an, ikahofiwa kwamba Qur'ani itapotea. Kwa hiyo sababu ile ambayo haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja ikapatikana baada ya kuondoka yeye. Jambo hili ukilifanya baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam haiambiwi kwamba umefanya bid'a. Jambo jingine wanalitaja ni swala ya tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya tarawih kwa jamaa kwa muda wa siku mbili, siku ya tatu akaacha, au siku tatu, siku ya nne akaacha. Akawaambia watu kabisa, ninaogopa isije ikafaradhishwa juu yenu. Hakutoka tena, ikawa watu wanaswali mmoja mmoja.
Kwa hiyo hapa pana kizuizi kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiendelee kuiswali swala ya tarawih kwa jamaa. Lakini baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama za Umar, kizuizi kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kishaondoka, kwa sababu hautashuka wahi mwingine kuja kuifaradhisha swala ya tarawih. Ikarudi kama ilivyokuwa. Lile alilogopia Mtume sallallahu alaihi wasallam haliwi tena, kwa swala ya tarawih ikarudi katika mtindo wa jamaa. Umar radhiallahu anhu akawa ameweka katika hali hiyo. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo haitaitwa bid'a kisheria. Kama itaitwa bid'a basi lughatan. Kama itaambiwa kwamba hii bid'a basi ni katika upande wa kilugha tu, kwa sababu bid'a katika lugha ni kitu kipya. Ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi si mpya katika mitume. Kwa neno bid'a inaweza likatumika kwa maana ya kitu kipya. Kwa hiyo kama itaitwa bid'a hii itaambiwa bid'a, lakini kwa maana ya kilugha, ama katika sheria itakuwa bado vile vile ni sunna. Kadhalika mifumo mingine kama kutengeneza mabarabara, kama vile kuweka posta, kama kuweka majela, katika zama za Umar radhiallahu anhu haya yaliwekwa baada ya kupatikana sababu ya kufanya hivyo. Jambo litakapokuwa sababu yake haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakufanya kwa sababu sababu yake haikuwepo. Sababu ikija ikipatikana baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitwi bid'a hiyo, itaingia katika mlango wa mambo mengine inaitwa masalihul mursala, sio bid'a. Mfano, kuandikwa ilmu na kutungwa fani mbalimbali za ilmu, haya si katika mambo ya dini, hii inaitwa wasaili za dini. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha nahwu? Hakuwafundisha watu nahwu, inna wa anna wa kaanna walakinna walaita walaalla. Kwa nini hakuzifundisha hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu hakukuwa na sababu ya kufanya hivyo. Sababu ya kufanya hivyo haikuwepo. Watu wote wajua lugha, hakuna anayekosea, hakuna anayemrufaisha mafuul wala anayenasibisha fa'il. Watu wakizungumza Kiarabu wanazungumza sawa sawa, lakini ulipopatikana udhaifu wa watu kukosea katika lugha ya Kiarabu, Abul Aswad Duali au Duli akaweka ilmu ya nahwu, akaiasisi ilmu ya nahwu, inasemekana kwa amri ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sababu. Kwa hiyo kila inapojitokeza sababu, maulama watakaa watajadili jambo lile na wataweka namna ya kuweza kulikabili jambo hilo. Na hii siyo sababu ya kutufanya sisi tuzushe katika dini na kuweka mitindo ya ibada katika dini. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusoma alif ba ta tha au masahaba hawakusoma alif ba ta tha? Jawabu ni kwamba sababu ya kufanya hivyo haikuwepo. Hata wewe waweza kumsomesha mtu mwenye ufahamu akasoma alhamdulillah moja kwa moja akaendelea bila kusoma alif ba ta tha. Lakini hizi ni katika kanuni za usomeshaji, zimekuja katika kutokana na sababu ya watu walivyokuwa na uzembe wanavyozembea wao wenyewe. Kwa hiyo haya hayaingii katika mfumo wa dini. Hizi zinaitwa wasailu din. Sisi tunazungumza lub, ibada waifanya kwa mtindo fulani, ibada waifanya kwa wakati fulani ambao sheria hakuweka wakati huo. Bid'a itaingia katika sehemu hizo. Sasa watu wengi hawafahamu hilo, wanataka kuchanganya kwamba ukimwambia bid'a akwambia mbona wewe panda gari, Mtume akapanda gari, kwa sababu hajaelewa watu wanaposema bid'a wanakusudia kitu gani. Ni mfumo uliozushwa katika ibada na itikadi, ndio bid'a. Ama mambo mengine yasiyokuwa na bid'a ambayo yana mafungamano tu na dini, sio dini yenyewe, jambo lina mafungamano tu na dini, basi jambo hilo litakuwa halitaingiliwa na bid'a. Pia unawachuoni wamezigawa bid'a katika sehemu mbili. Kuna bid'a inaitwa bid'atun dhatiyya, bid'a ya dhati yake kabisa yenyewe ni bid'a, kwa kuwa jambo lenyewe ni uzushi na mtindo wake ni wa uzushi. Hii itaitwa ni bid'a haqiqiyya. Na ya pili ni bid'atun idhafiyya, bid'a kwa nisba fulani, yani pengine 50 kwa 50. Ukiangalia jambo fulani utaliona kwamba jambo hilo lina asili katika dini, kama vile swala au adhana au dhikri au salatu ala nabii. Utakuta jambo lina asili, lakini ukitazama mtindo wake ni mtindo uliozushwa.
Hili pia litakuwa ni bid'a kwa huu mtindo uliozushwa, si kwa dhati yake. Kwa mfano sisi twaswali siku ya Eid, Eidul Fitri na Eidul Hajj, Eidul Adha. Eid hizi mbili twaswali sisi viwanjani na wengine waswali misikitini, lakini husikii watu wakileta adhana siku ya Eid. Na mtu akiadhini siku ya Eid tutasema amefanya uzushi, bid'a amefanya. Allahu akbar, Allahu akbar kwa ajili ya swala ya Eid. Tuambia huu ni nini? Ni uzushi, hii ni bid'a katika dini. Sasa asiseme adhana bid'a, akang'ang'ania hapo hapo. Kuadhini pia bid'a, ataambiwa hapana, kuadhini sio bid'a, lakini kuadhini siku ya Eid ni bid'a. Huu mtindo ulioleta ni bid'a. Na ndiyo maana waulizeni, kwa nini hawaadhini siku ya Eid? Kwa sababu wanajua kwamba kuadhini siku ya Eid ni bid'a. Sasa iliyo bid'a ni adhana au huku kuiweka siku ya Eid ndiyo bid'a? Utaambiwa kwamba kuiweka adhana katika swala ya Eid ndiyo bid'a. Basi hivyo hivyo salatu ala nabi, hivyo hivyo dhikri, kuileta dhikri katika njia ya kuruka na kukohoa ndiyo bid'a, lakini dhikri ya Allah tabaraka wa taala ni katika mashruu. Kwa hiyo kuwekea mitindo kama hiyo kutakuwa ni bid'a, na hii inaitwa bid'atun idafiyya. Na ndiyo maana Imamu An-Nawawi kadhalika al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, wote ni wanawachuoni wa Kishafii, na haya yametajwa pia vile vile kwenye Qutul Qulub na vitabu vingine cha Abu Talib al-Makki na wengineo katika wanawachuoni, wanasema kuhusiana na swala inayoitwa salatu raghaib. Salatu raghaib, kuna watu wametunga swala inaswaliwa katikati ya mwezi wa Rajab, wengine katika katikati ya mwezi wa Shaaban. Wanaiswali swala hii kwa rakaa mbili, lakini kwa mtindo fulani. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kuhusiana na rakaa hizi mbili za salatu raghaib akasema huma bid'atani qabihatani munkaratani madhmumatani, rakaa mbili hizo ni bid'a mbili mbaya zenye kutajwa vibaya, hazikubaliki. Na hizo ni swala. Sasa mtu hawezi kusema kwamba swala ni bid'a, kuswali pia bid'a. Ataambiwa hapana, huu mtindo ulioleta ndio bid'a. Namalizia na msimamo wa mwisho. Angalia Imamu Ibn Said ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wa masahaba, yeye ni mwanafunzi mkubwa wa masahaba, na mkwe wake Abu Huraira, ameoa mtoto wa Abu Huraira, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Said ibn al-Musayyib alijiwa na mtu mgeni. Mtu yule akawa anaswali swala kabla ya swala alfajri, amesimama anaswali kabla ya salatu alfajri. Sunna ni kuswali rakaa mbili za kablia peke yake. Yule bwana akaziswali rakaa mbili zile kwa kirefu, kisha akaswali nyingine, kisha akaswali nyingine. Abu Said ibn al-Musayyib akamkataza, akamwambia yule bwana, akauliza swali, ayuadhibuni Allahu bisalah, kweli Allah ataniadhibu kwa sababu na swali? Mimi nimeswali, naswali rakaa mbili, naswali tena rakaa mbili, nitaadhibiwa kwa sababu ya kuswali? Akamwambia la, walakin ala khilafi sunna, hapana, hutaadhibiwa kwa sababu ya kuswali kwamba umeswali rakaa kadha wa kadha, la, utaadhibiwa kwa sababu unakwenda kinyume na sunna. Sunna ni kuswali rakaa mbili, sio rakaa nne wala tano wala sita za kablia kabla alfajiri. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in na maimamu. Imamu Malik anasema man ibtadaa bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, wa dhalik anna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema atakayezusha bid'a yoyote alafu mwenyewe akaiona ni nzuri, basi huyu atakuwa ameshadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika ujumbe, kwa sababu Allah tabaraka anasema leo hii tumekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema yangu na nimeuridhia Uislamu kwenu nyinyi kuwa ni dini. Jambo ambalo halikuwa dini kwa wakati huo haliwezi kuwa dini leo. Wallahu aalam.
Kuna swali hapa kwamba je, kuhudhuria mazishi ya mtu asiyeswali ni halali?
Mimi nawashauri Waislamu na kuwahamasisha kwamba wajiweke mbali na watu matariku swala, wasikae karibu na matariku swala katika mambo ya dini.
Tariku swala atakiwa afikishiwe ujumbe aswali, na akikataa kuswali hastahiki kuoshwa wala kutiwa sanda, kwenye sanda wala kuswaliwa wala kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Baadhi ya mashekhe tena wanasema huyo atakiwa ashakiziwe mbwa, aliwe basi nyama yake ishe. Afai kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu, wachukuliwe na mabaniani kama atakwenda kumchoma huko, au atachukuliwa na Wakristo au jamaa zake atakwenda kumfukia tu kadhie maisha, lakini haistahiki kumswalia kwa sababu ni tariku sala, na tariku sala ni kafir kama anavyotueleza Sheikh Muhammad bin Saleh bin Uthaymeen kwenye kitabu chake Hukmu Tariki Sala. Tusiwalee wasiotaka kuswali, tusiwaswalie. Wataswaliwa na wavuta bangi wenzao, walaunga wenzao, wachezaji mpira wenzao wasioswali na wengineo katika watu waovu ambao hawataki kuswali, wataswalia wenyewe kwa wenyewe. Akikuita kwenye harusi yake ukaozesha, usiozeshe, ataozeshwa mwenyewe na mvuta bangi mwenzake huko. Kwa hiyo watu wachukue misimamo hii, wataswali wenyewe hawa. Hakuna kuleana katika dini. Watu hawaswali kwa sababu ya upuzi, hawaswali kwa sababu za kipuuzi, na kwa sababu pia wanalelewa humu. Mimi nikifa nitafanywa tahalili, nitafanywa khitma, nitafanywa hiki, nitasomewa talakini. Kwa hiyo aona kwamba yatosha yale, si Waislamu wenzangu watanifanyia. Lakini hao wenye kufanya hivyo wanafanya makosa, watakiwa wamwachie mbali tariku swala. Wakifanywa hivyo watu wanne watano tu, utaona misikiti inavyojaa. Naam.
Swali jingine, kuwapa sunna watoto wa kiume na wa kike, ukaweka ngoma ya kupiga, wanasema ni haramu. Je, dufu halali?
Dufu lina uhalali kwa wanawake katika harusi na katika mambo mengine ya sherehe za Kiislamu kama siku ya Eid. Wanawake watapiga madufu wakiwa wamejisitiri pembeni bila ya kujidhihirisha mbele ya wanaume, wala kuimba nyimbo kwa sauti zitakazosikika na wanaume, wala kuzirekodi. Itakuwa ni halali kwao. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya wanawake katika masahaba na watoto wa kike katika masahaba walikuwa wakifanya hivyo. Ama kwa wanaume ni haramu kwa mwanamume kupiga dufu kwa sababu atakuwa amejifananisha na wanawake. Na haya ameyazungumza Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, ambaye ni Mshafii yeye. Yeye ni mwanachuoni wa Kishafii na ametoa fatwa hiyo, na sio yeye tu, wengi tu kama Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki amezungumza hiyo kwamba haya ni katika matendo ya wanawake, kama vile mwanamume kuvaa vipuli na kuvaa kidani. Kupiga dufu ni kama vile mwanamume kuvaa kipuli na kuvaa vidani, ni katika amali za wanawake, au kupaka piko. Tutakuona dume zima wapaka piko na hina, tutasemaje? Shauri yako. Swali jingine,
Swali langu Shekhe linahusiana na masuala ya kichinjwa. Je, inaruhusiwa kwetu sisi kula kichinjwa kilichochinjwa kwa asiyekuwa Muislamu?
Qur'ani imethibitisha kula kichinjo cha Ahlul Kitab, na masala mengine haihitajiki sana katika miji ya Kiislamu kwa sababu wanaochinja ni Waislamu na wanaokula ni Waislamu. Kwa hiyo mambo mengine hayaulizwi tu moja kwa moja, lakini Qur'ani iko wazi, watu wanaruhusiwa kula chakula cha Ahlul Kitab kile wanachokichinja itakapokuwa imebainika hawakutaja jina la asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Tumekuwa imefika mwisho wa maswali yetu kwa sababu tayari ishafika kasoro dakika 20. Kwa hiyo tutasema subhanaka allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allah barik.